Ni mwendo wa kuchukua hatua dhidi ya Ukraine, unaweza ukasema hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei LAVROVE, kauli aliyoitoa siku ya Ijumaa, ambapo amesema kufuatia shambulio linalodaiwa kuwa la ndege isiyo na rubani kwenye ikulu ya Kremlin lisingeweza kutokea bila ufahamu wa Washington, na kuonya kwamba Urusi itajibu kwa vitendo halisi. Ni wazi kwamba bila ujuzi wa washauri wao, magaidi kutoka Kiev hawakuweza kufanya shambulio, LAVROVE amesema wakati wa ziara huko India, akimaanisha Washington. Hata hivyo, siku ya Jumatano Urusi ilisema kuwa imezuia shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye ikulu ya Kremlin katika kile ilichodai kuwa ni jaribio la mauaji ya Ukraine dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Tutajibu kwa vitendo halisi, LAVROVE amesema siku ya Ijumaa. Ukraine imekana kuhusika, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema hatujashambulia Moscow wala kumshambulia Putin. Marekani pia imekataa shtaka lolote la kuhusika na kuishutumu Kremlin kwa kudanganya kuhusu jukumu lake katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ameonya kwa upande wake kwa Moscow siku ya Alhamis kwamba kutotumia shambulio hili linalodaiwa kuwa kisingizio cha kuendeleza kuongezeka kwa vita huko nchini Ukraine ni jambo ambalo litasababisha mtafaruku baina yao na Urusi. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi, amesema kilikuwa ni kitendo cha uadui. Ni wazi kwamba magaidi wa Kiev walitaka kufanya mauaji makubwa, lakini wafahamu kwamba sisi tutajibu kwa kuzungumzia yote ama kwa vitendo madhubuti, alisema. Amezungumzia kuhusu casus belli ambayo ni neno la Kilatini ambacho ni kitendo ambacho hutoa uhalali wa vita. Aidha, uingiliaji wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine sasa uko katika mwezi wake wa 15, ingawa Moscow inaendelea kuelezea kama operesheni maalum ya kijeshi. Hata hivyo, wakati huu ambapo vikosi vya Urusi vinaenea katika maeneo mengi huko nchini Ukraine, ni wakati ambapo Wizara ya Ulinzi inakagua wanajeshi pamoja na kupeleka vifaa kila kona. Imedaiwa katika siku za hivi karibuni Urusi imepeleka ndege zake za kivita zisizokuwa na rubani, lakini ukiachana na ndege hizo zisizokuwa na rubani, imepeleka silaha nyingine nzito ambazo kwa mujibu wa Urusi ni kwamba ni silaha zisizoweza kuharibika hata kwa kutumia silaha chache zenye nyuklia kiasi. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, ambaye amewakagua wanajeshi na kupeleka vifaa kutoka wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi mnamo siku ya Alhamisi, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali TASS ambalo limeripoti. Chombo kingine cha RIA, chombo cha habari kinachomilikiwa na serikali, kimemtaja Shoigu kuwa alimwagiza mmoja wa naibu waziri wake kuhakikisha wanajeshi wana silaha zote wanazozihitaji. Shoigu siku ya Ijumaa alikosolewa vikali na Yevgeny Prigozhin, mkuu wa wanamgambo wa Wagner, ambaye amesema wana njia kali katika vikosi vyake na wana risasi na vifaa vichache. Lakini wakati huu bwana Prigozhin anasambaza silaha mbalimbali kwa vikosi vya serikali, kwa maana vikosi vile vya Urusi na vile vikosi vya bwana Yevgeny Prigozhin, na lengo lao ni kuhakikisha wakati huu wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini mashambulizi ya hapa na pale. Ikumbukwe siku ya Jumatano ambapo Urusi ilishambuliwa kwa ndege isiyokuwa na rubani katika eneo lake la ikulu ya Rais Vladimir Putin, ambapo walidai kwamba Ukraine kupitia Marekani walikuwa na mpango wa kumuua Vladimir Putin. Walifanya mashambulizi usiku kucha. Baada ya mashambulizi hayo, jambo ambalo liliwapa woga viongozi na wananchi wa nchi hiyo ya Ukraine, jambo ambalo pia inadaiwa lilimfanya Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa nchi hiyo, kuondoka nchini humo na kuelekea huko Uholanzi, na baadaye anadaiwa kwamba ataelekea huko Ujerumani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo wakati huu, lakini kubwa ni kile kilichozungumzwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei LAVROVE aliposema kwamba ni wakati wa kuionyesha dunia kwamba Urusi itajibu kwa vitendo kile kilichofanywa na Ukraine kutuma ndege zake zisizokuwa na rubani katika ikulu ya Kremlin Na mpango wao wa kumuua Bwana Vladimir Putin. Sasa tuendelee kutazama, tuendelee kufuatilia kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Nini ambacho Urusi itakifanya? Ikikumbukwa kwamba naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama Bwana Medvedev alishatoa kauli kwamba ni wakati wa kumsaka Bwana Volodymyr Zelensky. Kwa hivyo kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania tutaweza kufahamu yote hayo, lakini ni kusihi tu mtazamaji wetu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini usisahau kusubscribe chaneli hii, nasi tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri huko ulimwenguni kila kukicha. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikueleza yote haya.